Asifiwe sana. Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar na Mapinduzi Zanzibar, naibu mawaziri kutoka pande zote mbili, Mheshimiwa Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja na sekretarieti yako ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Musa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Mpanda, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Natambua pia umeandamana na viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya taifa. Bwana Jonas, Dr. Jonas, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wote mlioko hapa kutoka pande zote mbili za muungano, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala Bwana Martin Bwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge na waona mko hapa pia mmeungana nasi, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa manispaa za mkoa huu, wakurugenzi wa manispaa, viongozi wetu wa dini, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na waombolezaji wenzangu wote mlioko hapa, niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye tukio hili la kuhuzunisha ambalo tuko wote hapa sasa hivi. Sote tunajua tukio hili limesababishwa na nini, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa ameeleza kwamba siku ya tarehe 16 juzi majira saa 3 asubuhi palipotokea tukio la kuanguka kwa jengo la takriban ghorofa 3 lililoko mtaa wa Aggrey, kata Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya kuanguka limesababisha athari kubwa kwa watu na mali. Nitumie nafasi hii kufikisha salamu za pole tena kwenu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema naleta tena salamu za pole kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye aliyekuwa wa kwanza kulihabarisha taifa hili na kuhabarisha umma juu ya kuanguka kwa jengo hili na kutoa pole kwa Watanzania na ndugu na jamaa waliopata athari hiyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutembelea kwenye eneo hilo tukafikisha tena salamu zake. Na jana yeye mwenyewe ametoa tena salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote. Sasa leo hii tukiwa hapa, tukiwa tunawaaga ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ndio kwa sababu nasema kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole.